Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Dr. Harun Ali Suleiman amesema mapambano ya rushwa ni mapambano ya watu wote, hivyo ni vyema kuchukua hatua zinazofaa dhidi ya uhalifu unaofanywa na baadhi ya wahalifu mitandaoni. Akifunga kongamano la siku 4 la kimataifa la kudhibiti udanganyifu na ufisadi wa mali na fedha katika taasisi za umma na binafsi huko Mbweni, amesema ni vyema kuwa makini katika kushirikiana na kudhibiti masuala hayo yasiweze kuendelea.
Haya mapambano ya rushwa na ufisadi wa aina hii ni mapambano yetu sote, na vita hivi ni vibaya zaidi kuliko hata vita vile vya silaha, kwa sababu mtu anapohujumu uchumi wa nchi una paralyze the whole system of the government. Sasa jukumu hili si la mtu mmoja, ni letu sote, na mambo yanafanyika na wabaya na wezi wapo tokea dunia ilipoumbwa mpaka leo, na wataendelea kuwepo hapa, na ndio maana yake zimeanzishwa majela yale au pengine maeneo ambayo yakuwa hifadhi, zimewekwa mahakama na taasisi nyingine, yaani kuchukua hatua kwa wale ambao watakuwa wanafanya uhalifu basi wahukumiwe. Na matendo haya yameshamiri sana. Mimi nipongeze sana chapter hii ya Tanzania na wale wenzetu wa Kenya na Uganda. Tuendeleeni kushirikiana, kwa sababu haya masuala sasa hivi ni ya kimtandao, hayamaliziki Zanzibar tu. Wizi unaweza kuwa unafanyika Zanzibar, lakini husika wako nje ya Zanzibar, maelfu kwa maelfu, wako Ulaya, wako Marekani na kwingineko. Si masuala kwa dharau. Mimi nataka nikuasheni serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano, tutashirikiana na nyinyi katika swala hili.
Ukiangalia katika nchi za wenzetu hawa wanatumika. Kwa mfano FBI ni part ya hii profession, ni wanachama wetu, miongoni mwa wanachama wa SFE duniani ni CIA na FBI. Kwa hiyo tuone jinsi gani hawa wataalamu wanapotumika katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nitoe wito ama pendekezo kwako kama mgeni rasmi leo hii, lakini pia ni waziri. Mimi naamini taasisi nyingine zote au profession nyingine zote zina code of ethics. Ukiangalia wahasibu, auditors, maengineer, lakini kwa upande wa wachunguzi bado hawana ile profession ambayo inasimamia maadili. Na ukiangalia practice ya taasisi nyingine duniani, taasisi hii inasimamia maadili ya wachunguzi. Kwa hiyo ni vyema pia tukaliangalia hili ili nao pia wakapata kujipima kutokana na yale maadili ambayo yanapangiwa. Nafikiri hilo ni. Lakini jingine ambalo tunapendekeza kama chapter kwako ni kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar hasa katika utoaji wa elimu, tukiamini kuwa swala la ubadhilifu si la serikali peke yake, basi hata pia sekta binafsi zinahitajika kutumika.
Kuna swala la mapato ambalo limekuwa bado lina changamoto kadhaa. Tunahitaji fedha kama nchi kwa ajili ya kuendesha shughuli zetu kama serikali. Kwa hiyo tunavyofanya mafunzo kama haya, tunapata uwezo wa watu wetu wanapata uwezo na tunaweza tukazuia au kupunguza mianya ya upotevu wa mapato. Shauri rasmi niseme tu kwamba sisi kama serikali upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumekwisha anza kuwa na mahusiano. Tunategemea kuwa na MOU ya kufanya kazi na taasisi hii kwa lengo la kudumisha mahusiano katika kukabiliana na masuala ya rushwa, ubadhirifu na masuala kama hayo.